Karibu katika sehemu ya 4 ya msimu wa 5 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Zonga, mwisho wa ubaya wote. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Jenerali Tongotongo alikuwa anampa historia ya kundi la wasaliti wa kizazi cha pili ilivyokuwa limeundwa na mwisho wa siku kuja kuendeshwa na mtoto wa Zonga baada ya yule mtu aliyekuwa anajiitwa Bigi wa awali kuuawa na mtoto wa Zonga, na baadaye mtoto wa Zonga kuchukua kitengo hicho. Mtoto wa Zonga mwenyewe ni yule mtoto wa Dolin, na Dolin alikuwa anajua yote yaliyokuwa yanafanyika na akaamua kuendelea kusupport hayo mambo. Sajini Kapungo sasa alikuwa anamjua mhusika mkuu wa hayo mambo. Alikuwa anamjua Bigi. Aliutazama mkono wake lakini macho alishindwa kabisa kuona. Alikuwa na mawazo juu ya huyo mtu. Aliona kabisa vita ilivyokuwa ni kubwa. Aliwaza pia kama Jordan na KO watakubali kupigana na ndugu yao huyo. Je, damu itakuwa ni nzito kuliko maji au damu sio nzito tena? Basi katika sehemu hapa nitakujuza. Mtunzi ni George Daktani, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi unaipata kupitia SMX Hub au WhatsApp 0677 062012. Tuendelee na sehemu hii hapa ya 4 kujua nini kiliendelea. Kwa nini umeniambia yote hayo mimi? Sajini Kapungo aliuliza swali hilo na kumfanya Jenerali Tongotongo kutabasamu. Kwa sababu yako alikuwa ananitafuta sana na alikuwa anataka kujua ni nani ambaye alifanya mauaji ya wale watu wenu. Sawa, imekuwaje rais akakukamata wewe? Kuna tofauti gani kati yenu? Rais hajui kama Bigi amehusika na yale mauaji, lakini moyoni atakuwa anahisi kabisa kitu kama hicho. Bigi kafanya yale mauaji kutokana na rais kuonekanika kutofautiana na yale aliyokuwa amezungumza mara kwa mara. Na pia watamuondoa tu kwenye kiti cha urais bila hata kujali kwamba alikuwa yuko upande wao hapo kabla. Kipi hasa ambacho kinafanya kundi hili kuonekanika kwamba linafanya mabaya ambayo yanatakiwa kuzuiwa haraka sana? Uhai wa mtu ni kitu chenye thamani kuliko kitu chochote kile. Uhai wa mtu ukikatishwa hakuna njia ambayo inaweza kufanya ukarudishwa tena. Hiyo ndio maana wananchi wamekuwa na hofu sana kubwa mioyoni mwao, kwani wanajua maisha ni mara moja tu. Ukianguka leo habari na ikuwa imeishia hapo hapo. Hakuna namna ambayo unaweza kabisa ukainuka ukaishi kwa mara ya pili tena. Asa niambie, kuna ubaya gani zaidi ya kuua watu? Sajini Kapungo alikaa kimya. Alichokamwambia Jenerali Tongotongo kilikuwa ni cha ukweli kabisa. Japo wanasema kwamba dhambi zote ni sawa, lakini dhambi hii hapa kukatisha uhai wa mtu nahisi kwamba imezidi dhambi zote. Hawa wasalitiwa kizazi cha pili chini ya Lucas wamekuwa ni watu wabaya sana. Watu ambao wanataka kuishi kutokana na matamanio yao. Wanatamani kupola, wanapola, wakitaka kuua wanaua. Na sasa wameenda mbali zaidi, wanataka kuiongoza nchi. Wanajua kama wakishakuwa na kiongozi ambaye ana mamlaka zaidi, basi kila kitu kitakuwa kipo sawa tu kwao. Mkuu wa majeshi tayari mtu wao. Na amekuwa ni kama mbuyu mkubwa sana kwenye umoja huo. Kwa sasa hivi wana watu ambao wametengenezwa, wana uwezo wa kupigana usio wa kawaida. Kwa vita yenu dhidi yao itakuwa ni kubwa sana kuliko hata vita ya Zonga na Goodluck Laurent. Vita hiyo ili ishe, isiendelee, ni lazima tu upande mmoja waishe wote. Kama watabakia kama mwanzo, basi watarudi tena, na kadri wanavyorudi tena wanakuwa na nguvu zaidi. Maongezi yao yalikuwa ni marefu sana. Waliongea mpaka usiku wa manane. Sergeant Kapungo hakupata usingizi kutokana na mkono wake kuwa bado ulikuwa na maumivu ya kuvunjika wakati akiwa anajichomoa kwenye zile pingu pale kwenye kile kiti. Walipitiwa na usingizi mpaka asubuhi walipokuja kuamsha na Yoranda. Nimempata yule mzee anaonekanika yupo maeneo ya Riverside. Picha zake nilizozipata zinaonyesha kabisa kwamba muda mwingi akiwa yuko sehemu moja. Nadhani hapo ndipo yalipo makao yake. Safi sana, hebu tumuone. Jenerali Tongotongo alinyoka na kufikicha macho yake, kisha alimfuata Yoranda mpaka kwenye kompyuta yake. Palikuwa pana picha ya jamaa mmoja hivi ambaye alionekana kuwa tofauti kidogo. Alikuwa na ndevu za bandia usoni mwake, na watu wa mtaani ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumgundua kwani zilikuwa zimetengenezwa kwa kiwango kikubwa sana. Anaishi wapi? Tabata Bima. Kuna nyumba amepanga pale. Huwaga anatoka asubuhi sana alafu anarudi usiku sana. Ndani ya nyumba hiyo huwaga analala masaa 4 tu. Hata majirani zake ni mara chache sana wanaweza kumuona. Una hakika ni huyo? Yes, ni yeye. Mkono wake wa kushoto una vidole viwili tu. Sio sababu. Unajua kabisa hata kwamba wale wezi waliokubuhu uwaga wamekata vidole vyao tu ili waweze kuiba kwa wepesi. Ya, najua, ila uwaga wanakata vidole viwili vibaki vidole vitatu, na mara nyingi uwaga vinakuwa ni vya mkono wa kulia tu kutokana na mkono huo kuwa ni haraka sana na Unafanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Ah, Yoranda mwanangu, nakupenda sana. Yaani japo nilikukatalia kufanya kazi kama yangu, lakini umekuwa ni mpelelezi wa viwango vya juu sana. Unafanya kazi kama CIA kwa sasa. Walicheka pamoja. Jenerali Tongotongo, Yoranda alikuwa ni kama mtoto wake. Walikuwa wapo pamoja kwa miaka mingi sana. Baada ya kumpata mtu huyo, walijikuta wakiwa wanapiga stori nyingi ambazo ziliwafanya wakumbuke matukio ya furaha yaliyowahi kutokea huko nyuma zaidi. Lakini walikatishwa na Sergeant Kapungu ambaye alikuwa amesimama nyuma ya viti vyao. Huyo ni nani? Alipouliza swali hilo, wote wawili waligeuka na kumtazama. Jenerali Tongotongo alitikisa kichwa huku akimtazama Yoranda ambaye hapo hapo aligeukia kompyuta yake na kuonesha picha za mtu huyo akiwa yuko porini. Alikuwa na mkono ambao ulikuwa unavuja damu na alikuwa na sare kama daktari hivi, aliyekuwa na namba 84. Sergeant Kapungo alishtuka sana. Bahati mbaya hapakuwa na picha nyingine zilizoonesha baada ya tukio hilo alipitia nini mpaka akafika Dar es Salaam na kuendelea na maisha kama kawaida. Huyu mtu anaitwa Morabutaka. Ndiye mtu pekee ambaye alifanikiwa kutoroka kutoka kwenye kiwanda ambacho Bigi anakiendesha kutengeneza sumu ya kuua binadamu kwa haraka sana, na uwaga wanatumia binadamu kwa ajili ya majaribio. Ha? Yes, huyu ndiye ambaye anajua kiwanda hicho kipo wapi. Ni mtu muhimu sana, kwani hakuna mtu mwingine ambaye anajua kilipo kiwanda hicho zaidi yake yeye. Hata rais pia hajui kilipo kiwanda hicho. Ni siri kubwa sana, tunaweza kusema kwamba huu ndo ulikuwa moyo wa Lucas. Kama mtu akiharibu hicho kiwanda, atakuwa amefanikiwa kumsofisha sana kijana huyo. Ah, huyu mtu yupoje? Mbona sijawahi kabisa kumuona? Anawezaje kuwa katili namna hiyo? Yupo, ni mtu wa kawaida kama sisi tu. Mipango ilianza ya kumtafuta Mwarabutaka kwa kuwa walipajua alipokuwa naishi, basi haikuwa ni kazi ngumu. Walifika nyumbani hapo, wakafoji funguo ya mlango wake, kisha walizama ndani bila hata hofu. Yolanda alifunga kwa nje na kukaa kwenye gari hivyo akimsubiri mtu huyo arudi kutoka kwenye mishemishe zake. Muda ulienda sana mpaka saa 10 mtu huyo alikuwa bado hajaonekanika kurudi. Ilipofika saa 11 alionekanika akiwa njiani anarudi huku akiwa na yumba yumba. Siku hiyo alikuwa amelewa chakali. Mlevi anaweza kulewa mpaka akawa anadondoka, lakini hawezi kupotea njia. Waga wana kumbukumbu za hatari sana, na ukitaka kujua nyumba anayoishi mlevi, basi mfuate nyuma akiwa amelewa. Alifika nyumbani kwake akafungua mlango huku akiwa na yumba yumba, lakini alipoingia ndani tu alikuwa yuko sawa. Hayo ndio alikuwa ni maisha yake kwa zaidi ya mwaka sasa. Aliishi kwa kuigiza igiza sana. Alifungua mlango, alipogeuka alishangaa kuona mtu mmoja akiwa amelala kwenye sofa hivi na mwingine alikuwa amesimama dirishani akitazama nje. Umechelewa sana kurudi mpaka tukataka kuondoka, yaani tukawa tumeshachoka kusubiri hapa. Sergeant Kapungo aliongea huku akiendelea tu kutazama dirishani. Mkononi alikuwa na plasta ngumu baada ya kupata tiba ya mifupa kutoka kwa mtaalamu Yolanda. Nyie ni kina nani na mmetoka wapi? Yaani imekuwaje mpo ndani ya nyumba yangu bila hata ruksa yangu mimi? Nikiwaita mwizi hapa sitakuwa nakosa kabisa, mtapigwa mawe mpaka mnakufa nyie. Kabla tujafa utakuwa umekufa wewe. Na historia yako itaenda sawa kabisa na msemo kwamba mdomo uliponza kichwa. Unapoongea na mimi kipe nafasi zaidi kichwa chako kuliko mdomo wako, la sivyo utapotea kwa sababu ya mdomo wako tu. Embo kaa chini hapo. Kauli hiyo ilimtisha Mwarabutaka. Alikaa chini kwa uoga mkubwa sana. Jenerali Tongotongo alikuwa kwenye usingizi mzito mno. Maongezi yalianza kati ya Sergeant Kapungo na Mwarabutaka. Mimi sio mtu mbaya, ila nimekuja hapa kwa sababu ya watu wabaya. Nataka uniambie ni wapi kilipo kiwanda ambacho wewe ulitoroka. Kiwanda gani hicho ambacho mimi nilitoroka? Ukifanya hivyo mdomo utaponza kichwa. Nataka uniambie ni wapi kilipo kiwanda ambacho wewe ulitoroka. Mimi sijawahi kutoroka wala hata kutoroka popote pale, wala sijui chochote kile kuhusu kutoroka. Sergeant Kapungo alitoa simu mfukoni akaiweka mezani. Ilikuwa na ile picha ya Mwarabutaka akiwa yuko porini na mkono wake unavuja damu. Alishangaa sana, kwani usiku huo alikuwa yuko peke yake na hakujua kama kulikuwa na mtu ambaye angeliweza hata kumpiga picha. Sergeant Kapungo akarudisha simu yake kwenye koti lake la suti, kisha akatoa bastola na kuiweka mezani. Hapo Mwarabutaka alikubali kueleza kisa hicho na alianza kwa kusema, miaka miwili iliyopita. Miaka miwili iliyopita nilikuwa naondoka Doha kuja Tanzania kwa kupitia Zanzibar. Cha ajabu, ndege ambayo nilikuwa nimepanda hata Zanzibar haikutua kabisa, hata Dar es Salaam pia haikutua pia. Ndege hiyo ilienda kutua porini kabisa nisikokujua. Tena ilitua kwenye sehemu ya wazi kabisa ambayo haikuwa na kiwanja rasmi. Ndege iliharibika, lakini abiria wote 89 tulikuwa tuko salama kabisa.
Tulishuka kwenye ndege na mitutu ya bunduki. Wanajeshi waliovalia nguo za kijeshi za mabaka meupe na meusi walikuwa wakali sana, wakiwa na silaha hizo za kivita mikononi mwao. Wote tulitii. Kama mnavyojua kwamba Watanzania hatujazoea kabisa kuona silaha hizo, hivyo tukiziona tu waga tunakuwa na hofu kubwa sana mioyoni na kukubali kila tunachokuwa tunaambiwa. Ila tulikuwa na watu wengi sana, iwapo kama tungeamua kupigana pengine tungeweza kupona watu wengi tu kuliko walioenda kufa huko tuliko tumepelekwa sisi. Gari tulizopanda zilikuwa zinaendeshwa na madaktari, na hapo ndipo nilipokuwa nimeanza kuingiwa na hofu moyoni mwangu. Ziliendeshwa kwa kasi sana licha barabara kuwa ya vumbi. Ilikuwa ni usiku sana, sikuona taa za aina yoyote ile, na hata mwanga wa vibatari haukuonekana kabisa. Tulifikishwa sehemu palikuwa na mto na hapakuwa na daraja, hivyo tulikuwa tunatakiwa kuvuka mto huo kwa miguu. Hapo tulivikwa magunia kichwani, kisha tukavuka ule mto moja kwa moja na kutoka kwenye ule mto mpaka palipokuwa na sehemu tulikuwa tunatakiwa kwenda. Tulifikishwa hapo na tukawa ni mateka tu rasmi. Kila mtu alipewa nguo za kuvaa na chumba cha kuishi chenye kila kitu ndani yake kasoro tu chakula ndio kilikuwa kikiletwa tu pale. Tulikuwa tukitazama kwenye TV namna ambavyo watu walikuwa wakilia tu kuwa ndugu zao wamekufa kwenye ajali ya ndege ambayo ilikuwa imezama baharini. Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana na kuumiza mno. Walituacha tukaishi kwenye mazingira hayo tu kwa mwezi mzima. Ilikuwa hamna kutoka nje, basi ilikuwa ni lazima tu wakati wa mchana uwe unazunguka zunguka tu ndani ya chumba hicho, ndani ya chumba chako mwenyewe. Maisha yalienda vizuri kabisa ndani ya miezi miwili. Siku moja asubuhi sana tulisikia mtu akipiga kelele kwamba alikuwa akilia, kwamba akisema kwamba anakufa anakufa. Nilishtuka kitandani pale na kwenda kusimama mlangoni, nikajikuta napatwa na naishiwa nguvu kabisa. Mtu alikuwa analia mpaka sauti yake ikakauka kabisa. Alikuwa ni mtu mwenye sare nambari 1. Alikuwa ni wa kwanza kabisa kufa baada ya kufanyiwa majaribio ya sumu ambayo ilikuwa imetengenezwa kwenye maabara zao. Siku iliyofuata akasikika mwingine akilia, kilio kilikuwa ni kile kile tu. Baada ya siku 10 vilio vilianza kupungua, watu walikuwa wanakufa kimya kimya. Miezi miwili ilipita sasa, nikajua lazima zamu yangu ilikuwa imekaribia sana. Panapofanyika ubaya, sio watu wote ni wabaya. Siku moja bwana aliingia chumbani kwangu mmoja hivyo daktari ambao alikuwa anafanya ile kazi. Alikuwa amekuja kuchukua vipimo vyangu vya damu kwani zamu yangu ilikuwa inakaribia kufika. Nilikuwa ni muoga sana, lakini sikuwa na namna. Cha zaidi nikamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Wakati nikiwa na chagua chagua nguo, nilipata namba ambayo ilikuwa iko mbali sana. Mpaka siku yangu mimi kufika, watu 83 walikuwa wametakiwa kutangulia kufa kabla yangu. Halikuwa ni jambo jema, ila namshukuru Mungu tu kwamba alinipa siku zaidi za kuishi. Mbona siku hizi watu hawapigi kelele tu kama zamani, au mmeacha kuwaua watu? Niliuliza swali hilo kama mtoto hivi. Ni heli ambavyo binadamu tuliumbwa tu tunaijua siku ya kuzaliwa na hatujui siku ya kufa. Kama tungelikuwa tunaijua basi watu wengi sana wangelikuwa wanakufa kabla ya siku yao. Hofu yangu ilikuwa ni kubwa sana. Yaani nilikuwa kila nikiwaza na chomwa sindano na iacha dunia, kwa kweli nilikuwa naishiwa nguvu kabisa. Daktari akaniambia kwamba watu wanakufa, ila kwa sasa hivi hawawezi kupiga kelele kwa kuwa kadri siku zinavyoenda ndivyo wanavyozidi kuiboresha sumu wanayoitengeneza. Walikuwa kwenye ngazi ambayo mtu akichomwa tu sindano hiyo hapo hapo anapoteza fahamu, kisha atakufa ndani ya dakika 3 tu, na lengo lao lilikuwa ni dakika 1. Aliongea maneno hayo huku akiwa na tabasamu tu. Nilimshangaa sana. Aliendelea kuchukua vipimo vyangu tu. Moyoni nilifadhaika kidogo baada ya kugundua kwamba nitakufa nikiwa sijitambui. Wakati akinipima damu, aliniwekea funguo nyingi sana mfukoni kwa ujanja wa hali ya juu sana, zikiwa na karatasi ambayo ilikuwa ipo kwenye pamba kubwa hivi aliyokuwa ameniwekea baada ya kunichoma sindano. Alipomaliza kufanya vile, aliondoka akiwa na tabasamu. Sikumuelewa kwa nini alifanya vile. Nilipitia maelezo yake vizuri kabisa. Funguo alizokuwa amenipa zilikuwa ni za kunitoa mpaka nje kabisa ya gereza. Nilitakiwa kuanza na mlango wenye nambari kubwa zaidi mpaka mdogo wa mwisho kabisa. Basi tayari ningekuwa nimeshafika sehemu nzuri sana. Mwisho aliandika kwamba ujasiri ulihitajika. Mlangoni mwa mwisho kabisa kule kuelekea nje ilikuwa inahitaji damu ndio itafunguka. Ilikuwa inahitaji damu milango kivipi? Kwenye kila mlango palikuwa pana kichupa kidogo ambacho kinakinga damu kutoka kwenye mashine ambayo iliyokuwa juu yake. Ikifika tu kwenye eneo fulani, mlango huo unafunguka. Yaani bila damu mlango haufunguki kwa sababu hauna kitasa. Yaani ulimwamini vipi mtu huyo? Unapokuwa sehemu ambayo kifo ndio matokeo ya mwisho kabisa ya wewe kuwa eneo hilo, anapotokea mtu akataka kukusaidia, unachotakiwa kufanya ni kukubali tu.
Kwa sababu ukibaki unakufa, ukijaribu kutoka unakufa. Sasa si ni bora tu ujaribu kutoka, pengine ukafanikiwa. Kweli kabisa. Basi ndivyo nilivyofanya mimi. Nilimwamini yule mtu mmoja kwa moja na bila hata kufikiria mara mbili, ila shughuli haikuwa ndogo. Nilikuwa siwakimbii watu, nilikuwa nakimbia kifo kilichokuwa kinanikimbiza tu mgongoni mwangu mimi. Ilikuwaje? Aliniambia kwamba nitoroke siku ya tarehe 15 mwezi wa 3, kwa kuwa siku hiyo mtu mwenye maabara hiyo atafika eneo hilo kuja kuongea na wafanyakazi wengine wote wa eneo hilo. Nilianza kufanya mazoezi ya kunifanya niwe imara sana, hasa kwenye kukimbia. Nilipiga push-ups nyingi kadri niwezavyo. Nilipiga squats za kutosha. Siku hiyo ilipofika bwana, majira ya saa 2 usiku, eneo lote lilikuwa liko kimya, na mimi muda huo ndio nilipoanza safari yangu ya kukimbia kile kifo cha kikatili sana. Moyoni waga nasema kama sikufa pale basi nina maisha marefu sana, baada ya pale nitachelewa sana kufa. Ilikuwaje niambie? Sergeant Kapungo, ukiachana na umakini wake mkubwa, lakini alikuwa anapenda sana hadithi kama hizi za mtu kutoroka eneo moja na kufanikiwa. Alikuwa anaamini kama kikamatwa na yeye kupitia hadithi za kama hizi, na yeye zinaweza kabisa kumsaidia. Hii hapa ndio sababu alikuwa anamuharakisha Mwarabutaka amsimulie namna alivyoweza kutoroka kwenye mikono ya watu wao katili zaidi. Mwarabutaka akaendelea kumsimulia. Nilipofungua tu mlango wa kwanza tu, nilianza kukimbia kufuata mwelekeo ambako nilikuwa nimeelekezwa. Jumba hilo kubwa ambalo ninyi mnaita kiwanda, ila ni maabara ya kisayansi, lilikuwa na korido 19 ambazo zilikuwa zinapokeana tu kwenye kila kona ya korido moja. Mtu mwenye kasi zaidi anazizunguka korido hizo kwa masaa 3, ila asiye na kasi ni masaa 5 ndipo anapofika mlango wa mwisho kabisa na kuingia kwenye korido 3 ambazo milango yake inafunga kwa damu. Kwenye hizi korido kama utawacha wanajeshi korido 2 nyuma, hawezi kabisa kukamata, hata kama watakuwa wanakukimbiza kwa pikipiki. Siku nilifanya vitu kama genius ese. Nilikuwa nakimbia huku nikiwa natazama funguo nazichomoa, nikifika kwenye mlango nachomeka, kisha nikiingia upande wa pili na iacha funguo kwenye hicho kitasa. Hivyo ndivyo nilivyoweza kabisa kuacha mbali watu hao. Mtihani ulikuwa upo kwenye ile milango mitatu ambayo ilikuwa inahitaji damu. Nilipofikiria kifo nilijikuta naweka vidole vitatu ambavyo kabla hata havijaisha mlango ulifunguka. Mkono ulikuwa na maumivu makali sana na damu zilikuwa zikinitoka kwa wingi mno. Niliongeza kasi ya kukimbia nikafika mlango wa pili. Niliweka mkono kama kawaida, mlango ukafunguka. Mlango wa tatu pia nilifanya hivyo hivyo, ndipo vidole vyangu vyote vikaishia pale yani. Nilikuwa niko nje tayari. Nilipofika nje palikuwa na mtihani pia. Niliambiwa kwamba nikimbilie kwenye jengo la maabara, nikikimbia upande mwingine nitakuwa nakitafuta kifo. Na ukakubali? Ya, kama nisingekubali nisingekuwepo hapa. Nilienda upande huo na kweli kulikuwa hamna watu. Nilikuta ukuta wa kawaida kabisa, nilipanda nikapotelea porini huko. Nilikimbia mpaka kuna kucha. Bado nilikuwa nakimbia tu majira ya saa 6 hivi nilijikuta kijijini, na hapo nikapoteza fahamu kabisa. Nilikuja kushtuka usiku sana baada ya bibi moja hivi kuweka dawa ya unga kwenye vidonda vyangu mimi. Maumivu yalikuwa ni makali, lakini nilipojaribu kufumbua mdomo tu nipige kelele sikuweza mdomoni. Nilikuwa nimewekewa magunzi ya mahindi ya kuchemsha. Ile tiba ilikuwa ni balaa sana yani. Nilipata maumivu makali sana kwani ilikuwa ni kama mtu kapaka pilipili kwenye kidonda changu. Lakini nilipokumbuka kwamba ilikuwa nimekimbia kifo, nilishia kutabasamu bwana. Mkono wangu ulitibiwa kwa tiba hizo za kienyeji tu mpaka unavyoona hapa upo namna hii. Walinisimulia kwamba walikuwa wameniokota nikiwa nimetoka kwenye msitu wa kupanda wa jeshi. Walinishangaza waliponiambia kwamba nilikuwa nimekimbia kilomita 42 kutoka ilipo kambi hiyo mpaka kwenye hicho kijiji. Kwa hakika binadamu anapokikimbia kifo huwaga anakimbia mpaka nguvu zake za mwisho kabisa. Sawa, kwa hiyo hiyo maabara imejengwa katikati ya msitu wa kupanda ndani ya eneo la jeshi. Ndio. Na ipo kilomita 50 kutoka kwenye makazi ya watu. Yaani wakiamua kukimbiza mpaka wakupate, wanakupata kabla hata hujamaliza msitu. Du, ipo wapi hiyo maabara? Ipo Singida, wilaya ya Iramba vijijini huko. Ndiko ambako ukatili huo unakofanyika kimya kimya yani. Unaonaje ulinzi wa eneo hilo? Hapaingiliki wala hapatokeki. Nilitoka mimi kwa bahati sana, na naweza kusema kwamba Kutoroka kwangu kutakuwa kumefanya eneo lile kuwa na ulinzi imara mara mbili zaidi. Hivyo kuingia kwenye eneo lile sio rahisi kabisa. Wewe ulitoroka mwaka juzi. Ina maana ndio, na kila siku anakufa mtu mmoja ambaye anatumika kwenye majaribio yao. Yorana na Sergeant Kapungo walishangaa sana. Yaani kila jua linapochomoza kuna Mtanzania anakufa kwenye eneo hilo. Hili hapa kilikuwa ni kitu ambacho ni cha kutisha zaidi ambacho kiliwahi kabisa kusikia kwenye masikio ya Sergeant Kapungo. Wakati akiwa nadhani kwamba ni familia yao peke yao ambayo iliweza kupoteza wapendwa wao, kumbe kuna watu kila siku wanapoteza ndugu kwa sababu ya watu wao. Sorry. Kwani hawa si walianzisha kundi la kulipa kisasi, sasa mbona wanafanya mambo kama haya? Sergeant Kapungo aliuliza swali hili huku akishindwa kabisa kuzuia machozi yake. Alikuwa na uchungu sana na watu wanaotekeleza mauaji. Lengo lao lilikuwa ni kulipa kisasi, lakini kundi lilipokuwa limeenda mikononi mwa Lucas, mambo yakabadilika. Aliona alimuua Goodluck Laurent na Rais Siame, pia alisambaratisha lile gereza. Kiufupi Lucas, yani Big, amelichukua kundi na sasa hivi analitumia kujipatia manufaa yake mwenyewe. Kwa hiyo hata mauaji haya yaliyotokea hivi karibuni kayafanya kwa ajili ya faida zake. Uko sawa kabisa. Mpaka kufikia hapo walikuwa wameshapata kujua ni namna gani eneo hilo jinsi lilivyo. Kwanza alikuwa kiwanda kama walivyokuwa wanajua hapo awali, ilikuwa ni maabara ya kisayansi. Pia ilikuwa ni eneo la jeshi la wananchi. Hapa mkuu wa majeshi alikuwa anahusika moja kwa moja. Tatu, eneo hilo lilikuwa na ulinzi mzito wa jeshi, kuingia ilitakiwa kujipanga haswa. Nne, walijua ni mahali gani ilipo maabara hiyo. Walimchukua Mwarabu taka akachomwa sindano ya usingizi, walimpakia kwenye gari na safari ya kurudi nyumbani kwa Jenerali Tongotongo ilianza. Wakiwa wanaenda nyumbani, Sergeant Kapungo alimuuliza Jenerali Tongotongo, Bigi ambaye alikuwa mtoto wa makamu wa rais Bwana Robert Wagobo alikufa kifo gani? Alipewa jibu ambalo lilimfanya afunike macho yake. Lucas alipoona sasa kwamba anaweza kuliendesha kundi lake peke yake, alichukua watu wake wakiongozwa na Frank, walienda nyumbani kwa yule jamaa. Walipofika hawakuuliza, waliua watu wote, wa mwisho akawa ni jamaa mwenyewe. Alijitahidi sana kuweza kuomba wamwache akiwa yuko hai, lakini ilishindikana. Lucas hakuwa na huruma na mtu huyo. Alidai kwamba alikuwa anamdhalilisha na kumfanyia mauaji makusudi kabisa kwa kisingizio kwamba cha kutaka kumpa nafasi kwenye kundi lake. Walimdumbukiza kwenye pipa kubwa la tindikali, kisha pipa hilo likafungwa vizuri kabisa, na baada ya hapo walienda na pipa hilo mpaka ufukweni mwa ufuko wa Ununio. Walipandisha pipa hilo kwenye boti, kisha alienda kutupwa huko kwenye kina kirefu kabisa cha bahari. Huo ndio ukawa ni mwisho wa muasi wa kundi hilo linaloendeshwa na Lucas kwa sasa. Kama kuna siku nitamkamata huyo mtu basi nitamuua. Nitamtundika juu kama vile nyama buchani hivi. Kila siku nitakuwa namkata kiungo kimoja kimoja, kisha nachoma na kula na ugali mkubwa. Huyo sio mtu kabisa, ni mnyama kama wanyama wengine. Ulipokuwa ukiongea na yule Mwarabu, ulikuwa ukimwambia chunga sana mdomo usije ukakuponza kichwa. Kwa sasa naomba kabisa huo msemo ujiambie mwenyewe. Huyo mtu sio wa kawaida. Akianzia kupigana na watu hata mwe 50 anaweza kuwaua wote. Sergeant Kapungo alifunua shati lake na kumuonyesha kovu kubwa alilokuwa nalo begani mwake. Hilo lilikuwa ni kovu la lile shoka ambayo alikuwa amepigwa na KO siku ya kwanza kabisa alipokuwa ameenda kumfuata nchini Angola. Kwake yeye alimuona KO ni kama mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kupigana kuliko mtu yoyote yule. Aliamini kama watapigana na Lucas na KO basi KO atashinda. Jenerali Tongotongo alicheka sana na kumwambia Sergeant Kapungo asubiri aje ashuhudie kitakapokuja kumkuta mtu wake. Kwa sasa hivi kilichobaki kwao ilikuwa ni kuwatafuta Jordan na Father. Walitaka sana wakavamia maabara hiyo ya kisayansi ambayo ndani yake ilikuwa ikifanya mambo ya kutisha kweli kweli. KO baada ya kutoroka hospitali alikuwa yupo kwenye gari alilokuwa amejificha, lakini kiukweli alikuwa anamsubiri mtu hapo. Alikuwa na hasira sana zisizokuwa na mfano. Kwa mbali alisikia king'ora cha magari, hapo hapo alichomeka gari lake barabarani. Ulikuwa ni msafara wa mkuu wa majeshi. Ulikuwa na gari tatu. Kwa namna alivyokuwa anajiamini, alisimamisha gari lake katikati ya barabara na kuwashangaza watu. Msafara huo ulipofika hapo, ulishangaa kukuta magari hayakupisha. Walishuka makomando wanaomlinda mtu huyo ili kuona kama nini kimetokea. Alitoka mwanaume na visu viwili mikononi mwake. Aliwafanya hamna ndani ya dakika chache sana.
Hizi nguvu alizokuwa nazo leo zilikuwa ni za hasira, wala sio zile ambazo huwaga anakuwa nazo siku wakiamka. Walijaribu kumzuia, lakini leo KO alikuwa hazuiliki hata kidogo. Aliwatoboa toboa na visu hivyo vilivyokuwa viko mikononi mwake. Waliochoma bastola walishindwa kabisa kumpiga, alikuwa anahama kama upepo. Hapo ndipo ugumu wa kazi ulipo, mpaka wakahisi kabisa wanapambana na jini, namna alivyokuwa anahama kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Mkuu wa jeshi jicho lilimtoka, alishindwa kabisa kuelewa mtu huyo katoka wapi. Alishuhudia pia namna walinzi wake walivyokuwa wanadondoshwa mmoja baada ya mwingine. Aliogopa sana, lakini alikuwa hana pa kwenda. Aliomba Mungu walinzi wake washinde. Mapambano yalikuwa ni makali, lakini walishindwa mbele ya KO. KO aliwamaliza mara moja. Mkuu wa majeshi alishuka kwenye gari na sasa ana kwa ana alikutana na KO. Alipigwa ngumi mbili kali za tumbo. Alitapika chai yote aliyokuwa ametoka kunywa. Alianza kulia kuhusu maumivu makali aliyokuwa anayapata. Dakika hizo hizo helikopta ya jeshi ilikuwa imeshafika eneo hilo kuja kutoa msaada. Magari ya jeshi yakawa na wanajeshi waliokuwa wamevaa kikamanda kabisa walifika eneo hilo. Wananchi walikimbia eneo hilo na kuacha vita hiyo ya jeshi dhidi ya mtu mmoja. Kwa nini unatumia madaraka vibaya? KO alimkamata kwa nguvu mtu huyo na kumtwanga ngumi moja kali sana ya mdomoni, ilimchana mdomo. Wanajeshi walizidi kusogea taratibu, huku mkuu huyo akiwaomba kwamba wasogee zaidi ya hapo. Amri ya jeshi waga ina nguvu. Walitakiwa kusimama hapo hapo mpaka atakaposema wasogee. Kwa nini unatumia madaraka vibaya? Kwa nini unamsaliti mtu ambaye alikupa cheo? Unashikana mkono na mtu ambaye hakukupa kitu chochote kile? Nisamee sana. Aya, sema haraka, father yuko wapi? Father yuko. Sema, father yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Yupo Njombe, ndani ndani huko sana kuna kanisa huko ndiko alikofichwa. Sawa, sasa kuanzia sasa hivi fanya kila unaloweza kuhakikisha kwamba unaacha kumuunga mkono huyo mshenzi. Sisi tupo, tutakulinda. Jeshi lako pia lipo litakulinda. Fanya unavyoweza kuhakikisha kwamba hauendelei kutuma wanajeshi wako kumtumikia mtu huyo. Na wote walio kwenye vituo vyake waondoe haraka sana. Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo. KO aliondoka hapo na mkuu wa majeshi alitoa amri mtu huyo asiguswe. Aliingia kwenye gari na safari yake ilikuwa ni ya kwenda nyumbani kwa Doreen. Alikuwa na jambo moyoni, alikuwa anataka kwenda kumwambia mtu huyo. Hakuwa peke yake, kuna mtu alikuwa anampa maelekezo kupitia kifaa alichokuwa amekivaa sikioni. Lucas, ukipenda mwite Bigi, alikuwa ndani ya jiji la Dakar nchini Senegal, huko alikuwa ameenda kufanya biashara yake hiyo haramu. Wanunuzi wa sumu hizo walikuwa ni watu kutoka mashariki ya mbali. Dakar ilikuwa ni kama sehemu ya kufanyia mauzo tu. Magari ya kitajiri yalikuwa yanajaa kwenye mitaa mibovu na yenye kujaa umaskini kama Leopong, Kasadang, Makondi na mengine mingi tu. Huko ndiko iliko kuwepo ikifanyika biashara hiyo haramu. Bigi alikuwa ni mtu katili. Alikuwa akisafiri, anasafiri na watu kabisa wa kwenda kuwaonesha wateja wake namna bidhaa ile inavyofanya kazi. Sio yeye tu, hata wafanyabiashara zake walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Utekaji wa watu ambao walikuwa wakitekwa wanapotea moja kwa moja ulikuwa umekithiri kwenye nchi nyingi za Afrika. Watu walikuwa wanapotea sana, binadamu walikuwa wanakamata binadamu wenzao na kuwaua kama wanyama. Siku ya kufanya biashara ilifika na kijana huyo alifanya biashara nzuri sana. Alijikuta kama amepata faida nzuri baada ya hesabu kufanywa na mhasibu wake kuonesha kwamba alikuwa amepata faida ya dola za Kimarekani milioni 7 na laki 4 na chenchenji hivi. Pesa hiyo kiibadilisha kuja kwenye pesa zetu hapa ilikuwa ni bilioni 14 na nukta zake nyingi nyingi tu hapo. Hii ndio ilikuwa ni furaha ya Bigi huyu mwenye roho ya ukatili. Hakujali kabisa uhai wa mamia ya watu aliokuwa anawapoteza. Alichojali yeye ni kupata pesa zaidi na zaidi. Aliamini akiwa na pesa hakuna atakayemsumbua. Mpango wake wa kupata genge lenye nguvu kubwa kama ilivyokuwa wasaliti wa kizazi cha pili ulikuwa umefanikiwa kwa sasa. Yeye ndio alikuwa ni kiongozi mkuu. Winnie alishakimbia na kujificha mbali na mkono wake. Alianzisha kundi. Aliuliwa kifo kibaya kwa kudumbukizwa kwenye pipa lenye kemikali, kisha pipa hilo lilitupwa baharini. Sasa ni muda wa kurudi nyumbani. Fanyeni kuandaa kila kitu, ndege iwe tayari kuturudisha nyumbani baada ya biashara yetu kuanza kwenda vizuri kabisa. Sawa bosi. Bigi alikuwa anarudi Tanzania baada ya biashara zake kwenda vizuri nchini Senegali. Alimpigia simu mama yake, alitaka kuongea naye kidogo, lakini alikutana na jambo ambalo ilimfanya ashtuke moyoni mwake. Ndugu zako wote wameungana na mama yao mkubwa, na siku si nyingi watakushambulia vibaya sana, na huo ndio utakuwa ni mwisho wa matukio yako yote ya kutisha. Sauti ya mama yake mzazi ilimwambia hichi kitu. Alihisi kabisa kwamba kuna kitu kitakuwa hakipo sawa hapa. Mama yake hajawahi kabisa kwenda upande wa mpinzani wake hata siku moja, lakini leo alitoa kauli ambayo ilikuwa inaashiria kabisa kwamba alikuwa upande wa mpinzani. Sijakuelewa, itakuwa ni mwisho wa matendo yangu ya kutisha yapi? Hayo unayofanya. Najuta mimi tumbo langu kuzaa mtoto katili kama wewe. Najuta kuzaa mtu anayetoa roho za watu kama wewe. Hadi najiogopa. Bigi hakuelewa kwa nini mama yake alikuwa anaongea hivyo, lakini Waswahili wanasema kwamba uongo hauwezi kabisa kuishi milele. Doreen alichoka kumdanganya mtoto wake kwa kuendelea kumsapoti kwenye vitu alivyokuwa anavifanya, na badala yake aliamua kumwambia ukweli kabisa kwamba anajuta kuzaa mtu mwenye roho mbaya kama yeye. Bigi alikasirika sana. Kati ya vitu ambavyo alikuwa hataki kabisa kuvisikia ilikuwa ni biashara yake kusemwa vibaya na mtu yoyote yule. Mama, mimi ni mwanao, na mama uoga hamtupi mtoto wake tu hata kama akiwa ni mbaya kiasi gani. Usinitoe kwenye njia hapa. Na kuambia kabisa huu ndio mwisho wako. Na hata kama sitakuja kukuzika, na hata kama sitataka kuona maiti yako, umezoea kabisa kuwaonea watoto wa watu wewe.